Nataka kujua moyo wa Kulola. Mimi nishai kwenda nyumbani kwa Kulola nikaonana na mke wa Kulola. Tulienda kina Robert. Tulienda kupata bonge la password ya mke wangu. Wakati mke wangu anaishi maisha hayo akamuongezea, akampa mimi mwenyewe tokea pale nikawa sina, kwa sababu mimi mke wangu alikuwa analazimisha tu tusafiri na mimi. Alikuwa analazimisha kwa mambo mengi. Mimi muda mwingi nilikuwa naona hata ukibaki tu hamna shida. Anasema haina shida twende. Tulipoenda kwa mke wa Kulola akasema ukitaka imani ya mume wako huyo iende siku nyingi haina kusingiziwa, mke uwe pale alipo. Sasa niliona mzee anavyokadi anavyokwenda, wanaanza kutumia sana tuhuma za wanawake kama ndo njia ya kumrudisha nyuma. Niliamua kwanza kuongozana naye popote alipo. Sasa mimi nikwambie tu, yani ninavyoongea hivi sio aliongea yule mama. Yule mama aliongea kwa lugha ya unyenyekevu ya kueleweka, thamani, maana, sababu. Tokea pale mimi mke wangu kama amenoti, yani ninapoenda mahali lazima nimjulishe. Nataka kwenda mahali. Eneo kipande kubwa na natumia utayari wake na moyo wake. Sababu hizo safari za wakati mwingine unakurupua asubuhi, nitaondoka leo. Hiyo sio tafsiri ya kwamba unamwambia. Bwana asifiwe. Katika mengi, jambo lingine ambayo nilienda kunoti kwa yule mwanamke. Yule mwanamke kabla hapo mimi sikuwahi kusikia taarifa za kwamba naye alikuwa ameokoka. Kwa hiyo anasema tu yule mwanamke alikuwa mpagani, Kulola akifika, watu wageni wakifika pale nyumbani, alikuwa anaambia niangalieni mimi tu hapa ndo niliyeokoka. Kwa hiyo kilichokuwemo kichwani kilikuwa aliyekuwa ameokoka alikuwa Kulola. Ila tulipofika kuongea na yule mwanamke, yule mwanamke tulijua yule ameokoka. Tulijua yule ameokoka. Hakuwa msemaji lakini aliokoka. Hana ila, hana ajenda ya kujimilikisha mali na fahari za dunia hii. Hana. Mimi kimsingi pale nilipata msingi wa kusimama kwa Mungu. Kwa kuna wakati tunaweza tusimfikie mtu mwenyewe aliye mbele, lakini ukafika walio karibu na yeye wanaowezesha kile kitu, wakakupa kile unachokihitaji, wakakupa hatua ile unayohitaji.